Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi asubuhi hii, tunaambiwa kwamba watu wawili wamefariki siku ya jana baada ya gari dogo aina ya shuta kugongana uso kwa uso na lori katika kijiji cha Litundi katika wilaya ya Wanging'ombe katika mkoa wa Njombe. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Njombe ACP Mohamed Hassani Banga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema ajali hiyo imetokea katika barabara kuu ya Makambako Mbeya baada ya gari lenye namba za usajili IT 513 aina ya Honda Shooter lililokuwa likitokea katika jiji la Dar es Salaam kwenda Tunduma kugongana uso kwa uso na gari aina ya Benz semi trailer lenye namba T 540 DZW lenye tela namba T 265 BXJ likiwa na shehena ya mchele kutokea Mbeya. Gari dogo lilikuwa ina overtake magari mengine mawili na likakutana uso kwa uso na hili gari aina ya Benzi, ambapo gari hii ndogo ilikuwa kasi sana. Kwa hiyo dereva wa gari hilo kubwa akashindwa kufanya nia, na baada ya kugongana ikahama kutoka kulia na kwenda kushoto. Kamanda huyo amesema waliofariki katika ajali hiyo ni Baharuni Nyalusi mwenye umri wa miaka 31 aliyekuwa dereva wa gari ndogo pamoja na abiria wake waliofahamika kwa jina la Emmanuel Ambiakise Mwakameka, na miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya Wanging'ombe, ambapo ametoa wito kwa madereva kuwa na tahadhari wanapokuwa barabarani. Na mpenzi mtazamaji, pia tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende katika jiji la Mwanza, ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la polisi katika jiji la Mwanza limemkamata mzazi aliyedaiwa mwanaye kuuawa na mwalimu akakamatwa na kufikishwa mahakamani. Wanasema jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia Christian Joshua mwenye umri wa miaka 35 kwa tuhuma za kusababisha taharuki kuwa mtoto wake amepigwa na walimu hadi kusababisha kifo huku wakijaribu kuficha mwili wa marehemu. Mama huyo ambaye ni mzazi wa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mlimani iliyopo katika jiji la Mwanza, Leonia Amiri mwenye umri wa miaka 16 anadaiwa kutoa taarifa za mwanaye yuko kwamba akapigwa na mwalimu hadi kapoteza maisha, hali iliyosababisha wazazi pamoja na wananchi kukusanyika shuleni hapo huku wakipiga kelele. Akizungumzia tukio hilo kwa njia ya simu siku ya jana, kamanda wa polisi katika jiji la Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea Julai 11 mwaka wa 2024 katika shuleni hapo, ambapo hata hivyo mwanafunzi huyo alikutwa akiwa salama huku akiendelea na masomo. Tulipokea taarifa za mwanafunzi huyo kuwa amekufa mara baada ya kupigiwa simu. Sisi tulipata taarifa hizo baada ya wazazi kukusanyika na kuzingira shule hiyo wakiwa wanapiga mayowe, huku mtu mmoja ambaye alionekana ni mzazi wa huyo mtoto akiwa analia kwa uchungu. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, tukamfuata huyo mama ambaye anaitwa Christian Joshua, akatueleza kwamba ana mtoto ambaye anaitwa Leonia Amiri mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili shuleni hapo, kwamba ameambiwa na watu kuwa mwalimu shuleni hapo wamempiga mwanaye hadi kumua, huku wakiwa wanajaribu kuficha mwili wa marehemu ili kuficha tukio hilo, amesema Kamanda Mutafungwa. Hata hivyo, Mutafungwa amesema baada ya kuwasikiliza wananchi waliokuwa wamezingira shule hiyo na kufuatilia, walimpata mwanafunzi huyo huku akidai yupo salama na wala kwa siku hiyo hajachapwa wala kugombezwa na mwalimu yoyote. Tulimpata mwanafunzi akiwa mzima na tulipomhoji alikiri kuwa anasoma hapo, lakini taarifa za kuwa amepigwa sio za kweli, na tukamwona ni mzima, na pia anaeleza kuwa yeye ni mzima na hajachapwa na mwalimu yoyote wala kugombezwa kwa siku hiyo. Lakini pia huyo mtoto ametambuliwa na mama yake kuwa ndio huyo, amesema kamanda. Kamanda Mutafungwa amebainisha kwamba mwanamke huyo ameleta taharuki na kwa sababu Hizo jeshi la polisi basi linamshikilia na kumhoji kuhusu sababu za kuleta taharuki katika jamii na kumuuliza zaidi alizozipata taarifa hizo alizitoa wapi. Ameongeza kwamba watu walikusanyika wakiwa na hasira na wangeweza hata kuwashambulia walimu wasiokuwa na hatia. Amesema baada ya kufanya mahojiano naye watafanya mchakato wa kumfikisha mahakamani, amesema Kamanda Mutafungwa. Mzazi mmoja mwenye wanafunzi katika shule hiyo aliyejitambulisha kwa jina la Mama Jessica amesema awali walipokea taarifa kwamba kuna wanafunzi wa kike wamepigwa na walimu hadi kufa, anakwambia bila kumtaja jina. Anasema tulizuiliwa, hatukujua nini cha kufanya. Awali tulipokea taarifa kuwa kuna mtoto amepigwa na mwalimu hadi kufa. Taarifa hiyo haikusema majina ya mtoto na ilitaja jinsia kuwa ni wa kike. Mimi nina mtoto wa kike hapa, yuko kidato cha kwanza, sijui kama ni mzima ama ndiye aliyekufa, alisema mzazi huyo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa mtaa wa Muungano katika kata ya Nkuhungu katika jiji la Dodoma, Nelson Mpolo, amesimulia jinsi walivyokuta mwili wa mfanyabiashara mdogo katika soko la Sabasaba katika jiji la Dodoma, John Gerard mwenye umri wa miaka 30 anayedaiwa kuuawa kwa kuchomwa visu na watu wasiojulikana. Tukio hilo ambalo limethibitishwa na kamanda wa polisi katika mkoa wa Dodoma, Maria, limetokea usiku wa kuamkia Julai 10 katika mtaa wa Muungano karibu na klabu ya pombe za kienyeji. Mpolo ameliambia gazeti la Mwananchi kuwa alipata taarifa kutoka kwa wananchi kuwa kuna tukio limetendeka katika mtaa, na alipofika alikuta polisi wakiwa wanaendelea na taratibu zao. Wanasema kwamba alikutwa ameshambuliwa na visu zaidi ya kimoja kwenye kifua hicho. Ndiyo anakwambia tunaamini sababu ya kuondoa uhai wake, shida iliyosababisha mauaji ilianzia kilabuni. Baadhi ya vitu ikiwemo ni mkanda wa suruali vilikutwa mlangoni. Ameongeza lakini pia purukushani kwa maana ya mikiki mikiki inaonekana ndani ya klabu hiyo. Wao polisi wanasema kwamba kuunganisha kuwa zile vurugu zilizofanyika ndizo zilizosababisha mtu kupoteza uhai baadaye, au ni purukushani za watu wengine ambao wanafahamu. Akimwelezea marehemu Mpolo amesema kabla ya mauti aliishi katika mtaa huo kwa zaidi ya miaka 4. Alikuwa ni mcheshi na mzalendo na alikuwa ni mshiriki mzuri katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Wanasema kuhusu tukio hilo, Kamanda Maria amesema Gerard alikuwa anakunywa pombe za kienyeji na wenzake katika klabu moja ambapo kulitokea ugomvi. Kwa maelezo ya awali inasemekana Gerard pamoja na wenzake walikuwa wanakunywa pombe za kienyeji kwenye klabu moja. Anakwambia kutokea ugomvi mkubwa, wakagombana, mwenzake akampiga na kitu kizito kichwani. Tunaendelea na uchunguzi kumpata mtu aliyehusika na kumfikisha katika vyombo vinavyohusika. Amesema matukio mengi ya mauaji na kujeruhi katika mkoa wa Dodoma yanatokana na ulevi na kwamba matukio mengi yanapotokea wakifuatilia chanzo ni ulevi. Watu wakiacha ama wakipunguza ulevi, tuna uhakika matukio ya mauaji Dodoma kama sio kuisha basi yatapungua kwa kiwango kikubwa, alisema kamanda. Pia amesema kwa muda wa wiki mbili matukio 5 ya kujeruhi pamoja na vifo yaliyosababishwa na vifo yalitokea na chanzo chake kikiwa ni ulevi.